Iwezekanavyo kama nitaimaliza, na kama sikuimaliza, basi Mungu mwenyewe ataiongoza kwenye mioyo ya watu waliosikia, na wengine wataifuata kupitia mtandaoni. Watakayefuata mtandaoni watabarikiwa zaidi, na watakaosikia watabarikiwa zaidi maradufu. Somo letu linasema tabia. Sema amen.
Amen.
Hapa ndo kuna somo letu hapa. Walitoa hili somo letu hapa. Alafu tunalikabidhi hapa. Inaonekana huko? Hamuoni? Niletee basi hicho kiti ili somo lionekane pale. Nimelichora chora kama mtu anavyomwandikia mpenzi wake barua. Pale zamani tulipokuwa tunaandika zile barua za kwenda kwa mpenzi, unaichora hivi alafu ndio unamwandikia. Anaanza kuona kwanza maua, kisha baadaye ndio anafurahia ujumbe. Wakati wetu ile miaka ya 70, 80, lakini wakati huu ni mtandao ndio tunachora mambo yote. Wangapi walileta hata daftari hata kalamu? Yawezekana sitamaliza, lakini haya unabaki nayo, unajifunza mwenyewe. Nimefanya hivi kwa urahisi kwa sababu tunapoongeaongea wengine wanashindwa kuikamata, lakini tukifanya hivi
Zaburi ya kwanza.
utaielewa. Hizi tabia ziko saba. Tunaposema saba, tunasema ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Tunaposema saba, tunasema ni ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Namba 7, ukamilifu wa Mungu. Hatuwezi nikienda na namba nitakwambia namba 1 ni Mungu mwenyewe. Namba 3 ni Utatu Mtakatifu wa Mungu. Namba 6 ukamilisho wa mwanadamu, maana mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Sema amen.
Amen.
Hapa tumeona tabia. Bahati nzuri najua Kiingereza, wakasema behave, si ndivyo?
Hivyo kabisa.
Wale wa Kifaransa wanisaidie, maana nilikimbia shule ya Kifaransa. Wanaita aje tabia?
Ni habitude.
Eh?
Comportement.
Aha. Ndio inaweza kufanana na hii. Inaweza kufanana kidogo na hii. Hiyo.
Bon, ina comportement.
Caractère.
Eh?
Caractère, yeah.
Comportement.
Inataka kufanana fanana.
Kuko comportement.
Aha.
Sasa hiyo comportement ya mtu inatokea
Mpe mic, tunafundisha leo. Ngoja kwanza tukupe mic watu wasikilize. Hapo kuna walimu wazuri wa Kifaransa hapo.
Oh, wanaita comportement, ile matendo yako vile unaenenda inatokana na nini? Inatokana na caractère. Caractère inatokana na nini? Caractère inatokana na habitude. Habitude ni mazoea. Unaweza kufanya jambo leo, hiyo jambo unaifanya tena kesho, unaifanya tena kesho kutwa, inakuwa mazoea. Mazoea inaleta sasa tabia. Tunaelewana? Eh.
Nashukuru kwa mwalimu wa Kifaransa.
Comportement,
Nini?
Neno moja tu ni comportement ndo tabia. Ni tabaka tatu tofauti.
Tunafundisha. Sema amen.
Ukisema tabia, comportement, habitude,
Personnage ya mtu.
ni vyote viko included mu comportement. Yeah, iko small words. Boko vipande vipande vidogo vidogo. Lakini pale tu ungetia comportement.
Hata Kiingereza kinafaa. Weka kidogo nini?
Caractère ni kitu tofauti na comportement.
Asante sana.
Yeah.
Sema amen.
Hiyo ndio faida ya nini? Ya kufundisha. Ningehubiri ningeondoka tu. Tabia. Lakini hapa tumepata kiini cha nini? Cha tabia. Waswahili nao wanasema hivi. Tumepata Kiingereza, tumepata na Kifaransa. Waswahili wanasema hivi: tabia, matendo ambayo mtu amezoea kufanya mara kwa mara. Ndio Waswahili wamesema. Namba 2, desturi, mazoea, mwenendo. Walimu tuko sawa?
Ndiyo,
Tunakubaliana hayo?
ndiyo, tunakubaliana.
Ya pili yake, mazoea yanayo fanana fanana na kurudia rudia, alafu yanaleta kuwa ni mwendo wa mtu. Sema amen. Nataka amena yako. Sema amen. Hii tabia imekugusa, maana unaanza kuiogopa. Waswahili ndio wamesema hivyo, na Wafaransa wamesema hivyo, na Waingereza wamesema. Kwa hiyo yamefanya nini? Yamekubaliana kwamba tabia ni mazoea yanayojirudia rudia, alafu yanakuwa ndio mwenendo wako wa kuishi. Umejijengea tabia tayari. Ndio tukapata tabia ya kwanza, tabia za mataifa. Mataifa ni nini? Mungu alipoumba ulimwengu, wanatuambia watu wote tulikuwa na lugha hii moja. Lakini baada ya kujenga ule mnara wa Babeli, ulipovunjika ule mnara, pakatokea na lugha tofauti. Watu wakavunjiwa ile nini? Ile lugha moja. Ukisoma ile katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11 utaona hayo, hatukuiandika hapa. Haya ni maelezo. Ndiyo ikaita sasa kila watu walipoongea wakapata lugha yao, wakapata na taifa lao. Taifa likapata kuwa na nini? Na nchi. Tuko Australia hapa, inaitwa taifa la nini? La Australia. Lakini ndani ya Australia kuna lugha tofauti, lakini inaitwa ni nini? Ni taifa. Kwa hiyo kuna tabia za mataifa. Mataifa wasiomjua Mungu yana tabia zao, yana mienendo yao, yana asili yao. Tuangalie Warumi sura ya 2 na mstari wa 14. Mimi chukua msomaji hana hata Biblia, lakini ana simu kubwa sana 3,000. Mchungaji angekuwa na Biblia hapa ananunua shilingi 100 ngapi mchungaji? 200 tu, 250, lakini hakuna. Ukiinua tu simu hapa ni 3,000, 2,000, yule wa chini 1,000. Lakini neno la Mungu la 200 tu. Hawakuchukua, sio kwa kumeazima wewe. Tusome Warumi sura ya 2 mstari wa 14.
Warumi ya pili,
Sura ya 2 mstari wa 14. Tuangalie tabia za mataifa.
tunasoma Warumi 2:14 mpaka
2:14. Unasoma tu hapo hapo.
Warumi 2:14 inasema, kwa maana Wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Watu wa mataifa wasioishika torati wanajifanyia sheria yao wenyewe. Ina maana ili kujua sheria ni uvunje sheria. Ili ujue sheria ni uivunje nini? Sheria. Unapokwenda overspeed kwenye red camera, kitakachokufuata ni nini? Ni sheria, si ndivyo? Adhabu. Ina maana umevunja nini? Sheria. Na torati ilikuwa ni sheria kwa ajili tu ya Israeli. Wao walikuwa wamepewa torati kwa sababu ya kuwalinda tofauti na mataifa mengine. Na sheria za torati zilikuwa nyingi. Wataalamu walikuwa wanasema zaidi ya 600. Pamoja na kuzipunguza zilikuwa ni nyingi. Hizo zilileta taifa la Israeli kwa ajili waishi pamoja na Mungu, tofauti na mataifa wasiomjua Mungu. Ina maana yale mataifa mengine walikuwa na tabia ya kwenda kuabudu miungu ambaye sio nani? Sio Mungu. Na tunayaona leo mataifa. Ukizunguka tu hapa, sitayataja kwa sababu ya mambo mengine, utakuta watu wameweka, sisi tunaita vinyago, lakini wao ndio nani? Ndio Mungu wao. Sisi tunakula ng'ombe, lakini kuna watu wasiokula ng'ombe ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo walikuwa na tabia hizo. Na mwanadamu anapotoka kwenye taifa moja kuja kwenye taifa lingine, ukiharibu sheria tu ya Mungu, tayari unakwenda kuwa kwenye sheria za nini? Za mataifa wasiomjua nani? Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sijui unanielewa? Unapovunja sheria yako ya asili, utakwenda kuwa kwenye sheria ya nini? Ya mataifa. Na tunaziona hapa. Kwa sababu ya muda tunaenda haraka. Namba ya pili, tunaona tabia za asili. Asili, kila mwanadamu, kila kacha inakuwa na asili yake. Waisraeli tunaojifunza kwao walikuwa na asili yao. Wasukuma wana asili yao. Wagiriki wana asili yao. Warundi wana asili yao. Na Wabembe wana asili yao. Na Wazoba wana asili yao. Ingawa kwenye nchi moja, lakini kila watu wana asili yao. Unapovunja asili yako, unakuwa mtumwa wa asili nyingine. Bwana atuhurumie sana. Tabia za asili. Tunaposema tabia ya asili, hata ndani ya family na koo, utakuta kuna koo hii ina asili yake na koo hii ina asili yake, si ndivyo? Asili kwa lugha yetu inaitwa nini? Asili kwa lugha yetu ya asili inaitwa nini?
Ili mishinga mikenge, mishinga mikenge.
Asante sana.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata koo zetu
Katumiheji.
kuna tabia zetu za asili ambazo tulizikuta kwa asili yetu. Hata posa zetu zina asili yake. Hata kuabudu kwetu kuna asili yetu. Kuabudu kwa wenzetu weupe na sisi ni tofauti. Tunapoabudu sisi na wanavyoabudu ni tofauti. Sisi tunapiga fujo hapa. Wanatuona sisi tunafanya nini? Tunapiga fujo. Wao wametulia. Lakini ndio asili yetu ya kuabudu nani? Mungu. Unaweza kukuta hata asili, ukikuta historia ya nyumba yenu, babu yako, babu yako, babu yako, kwa ile familia utakuta walikuwa na wao wake wengi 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 wengi. Ni asili ya watu fulani. Mlikuwa walevi walevi walevi, ilikuwa asili yao hiyo, si ndivyo? Kuna nyumba imekosa watu kuwa walevi, kuna nyumba imekosa watu kuoa wake wawili wawili. Utakuta kuna ukoo ukihesabu babu baba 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 mpaka wajukuu wawili wawili wawili. Ina watu yale mazoea yanakwenda kuita nini? Asili. Hao wao wanawagawaga tu watu wawili wawili. Lakini tabia ya asili ambayo tunataka kuiongelea hapa ni tabia ya kumjua Mungu, uasili wa nani? Wa Mungu. Mila yako, asili yako iliyo mbaya uiache, iliyo nzuri uitumikishe. Angalia Wakolosai sura ya 2:14. Nimeandika hapo, kwa hiyo huko naangalia kwamba nitasoma wapi, huko nawahi. Tunawahi muda. Wakolosai sura ya 2 aya 14.
Tusome Wakolosai sura ya 2:14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake.
14. Samahani, Wakorintho.
Kwa Wakorintho.
Korinto wa kwanza.
Yeah. Hiyo ilikuwa Kolosai. Hebu soma kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Angalia Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
2:14.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
2:14.
2.
14.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa
14.
2:14 inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Amen. Basi tumeona, tumesema asili, kuna asili ya asili yako ya mila ambayo tunaita ya desturi, na kuna asili ya Mungu. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu ambayo haitaki kuacha haiwezi kukubaliana na Roho Mtakatifu, maana Mungu ni Roho. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, cha kwanza ubadilishe mahusiano yako ya asili ile usiyompendeza Mungu. Cha pili, ufanye sasa kuwa kwenye asilia ya Mungu. Mwanadamu anatokana na asili, lakini sasa unachotakiwa uharibu asili yako ya kwanza ya wanadamu ili uende kukubaliana na asili ya nani? Ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye amani. Mungu ni mwenye furaha. Mungu sio mwizi. Mungu sio mzinzi. Mungu sio jambazi. Mungu sio mlevi. Asili ya uungu wa Mungu ni utakatifu. Sema amen.
Amen.
Asili, tabia ya asili. Kwa hiyo tuondoe tabia zetu za asili.
Kacha, wa mila, wa desturi, uwe kwenye uasilia wa Mungu. Aliyefanya haya kutoka kwenye asilia ya kacha yake na mila na desturi ni Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12, Ibrahimu aliambiwa toka wewe kwenye nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ililenga nini? Nyumba ya baba yake kulikuwepo na asili ya uganga, walikuwa na budu yasiyompendeza Mungu. Ibrahimu kwa kutii sauti ya Mungu akaondoka kuacha wasilia na kacha na mila yao ili kwenda kuwa katika asili ya utakatifu wa Mungu. Kama tunamtaja Ibrahimu leo, sote ni katika nini? Wana wa Ibrahimu. Sema amen.
Amen.
Sisi wote ni wana wa Ibrahimu kwa sababu tumerisi imani yake. Aliposema kwamba atabarikiwa na uzao wako utakuwa kama mchanga wa nini? Wa bahari. Kwa hiyo ndugu yangu, kinachokuchelewesha wewe ni kuwa na asili, tabia ya asili isiyotaka kugeuka. Jaribu kuigeuza, jaribu kuitoa, jaribu kukubali sasa kuwa mtakatifu. Unajua tunakwenda kutokuwa kuonekana kama ni Wakristo kwa sababu tunachanganya asili. Ni Mkristo leo kanisani, kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa anakuwa si Mkristo. Na watu walioko nje ya Ukristo ndio wanaona hapana, yule anakwenda kudanganya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ondoka katika asili yako ili uingie kwenye asili ya Mungu. Amesema nini?
Kwa tabia pale pale hiyo.
Pale pale tu.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa tabia, wa mazoea ya asili.
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Na ndio maana tunapohubiri, tunapofundishwa, kwa sababu bado una asili ya mwili, bado kuna elimu nyingine. Utatoka tu utakwenda kufanya usharati, na ni mchungaji, na ni mwalimu, na ni askofu, na ni mwinjilisti, na ni mtume. Ni mazoea ya wasili ya ndugu ya familia. Amefunikizwa na ukoo. Ukoo ulikuwa na wake ni uzinifu mwingi, ulevi mwingi, wizi mwingi, kupigana pigana sana. Mama mmoja hapa akasema kwamba kule kwao kulikuwa watu ambao walikuwa wanaweka watoto barabarani, alafu anakuchafua. Ule mtoto ukimpiga tu ndio unaona watu wanakuambia mpige sasa. Ni tabia watu walikuwa wamejijengea. Ni wanadamu tu. Lakini kuna mmoja aliposema kwamba alipotoka na kumjua Mungu akayaona kwamba ile ilikuwa ni nini? Ni ubinadamu tu na ulikuwa ni kupoteza muda. Kwa hiyo ndugu yangu, ondoka katika tabia yako ya asili, tabia ya ubinadamu isiyompendeza Mungu. Tunaenda tabia ya tatu, nataka tuzimalize. Na hii ndio kasheshe hii tabia ya tatu. Ziko hapa kama tatu ndio ziko na nguvu, ziko ngumu sana. Tabia ya mwili, mazoea ya mwili. Ndugu yangu, mwili huwa hauokoki. Mwili huwa haufanyi nini? Hauokoki. Ila mwili unauokoa wewe. Asili ya mwili inatamani mambo ya nini? Ya mwili. Mwili unahitaji tu yale ya nini? Ya mwili. Inabishana na nini? Na roho. Kwa sababu kuna maandishi mengi na muda wetu ni mchache. Hebu tuangalie hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya 3. Hii ni Wakorintho Wa kwanza sura
Wa kwanza 3:3.
3, mwingine aangalie Yakobo, tutasomea nyumbani ili Yakobo sura ya 4:14. Mwingine aangalie Warumi 7:24
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 aya ya 3
aya ya 3. Mwingine angae Warumi 7:24.
inasema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula.
Ndio. Aha.
Sio hapo, ni hapo chini ya Wakorintho 3:3 inasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Wakorinto 3:3. Twende. Hata sasa pamoja aliwanywesha maziwa wangali watoto, pamoja amewalisha hata vyakula vigumu, pamoja ni watu wazima, lakini bado kuna tabia ya mwili. Na mwili unaongozwa na macho. Macho ndio taa ya mwili. Macho ndio yanayoona kinachopendeza na kisichopendeza. Macho yakiona yanapeleka kwenye ubongo. Ubongo unaanza kufanya kazi. Sasa unashusha kwenye direction ni moyo. Moyo unasukuma miguu, unaanza kutembelea sasa kile ulichokiona. Yesu atuhurumie sana. Mwili. Mwili. Sio tu tuna mwili, lakini unakuta mwili mtu anajipenda, ni mwili. Mtu anajisikia. Mtu anakuwa na kiburi, ni mwili. Mtu anakuwa na dharau, ni mwili tu. Anaona yote anafaa, ni mwili tu. Mwili. Uokoe mwili wako. Tabia ya mwili. Pale jana mtumishi mmoja akasema tabia ya mwili ni kuvaa. Watu wanafanya gharama sana kwa kuvaa, lakini tena zile gharama wamezishindwa, zimekwenda kushinda, yani wamezizoea mpaka wanarudi tena kwa nguo ya talatano. Eti wanarudi tena kwenye dira, wametoka kwenye 350, 400, wanarudi kwenye dira. Ni mwili. Mwili unahitaji mapambo. Mwili unahitaji mapambo ya thamani. Mwili. Okoa mwili wako na tabia ya mwili. Mwili ndio unaonyesha kwamba fulani ana upendo. Ni mwili. Rumi 7:24.
Warumi
7:24. 7:24. Msomaji ni mmoja tu.
7:24. Tunasoma Warumi 7:24 inasema, ole wangu maskini mimi,
7:24. Ole wangu maskini mimi.
ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Shuka.
25. Namshukuru Mungu
Haleluya.
kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ehe.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu.
Basi Paulo akawaandikia Warumi kwa habari ya tabia ya mwili. Ni nani Na mwili huu, mwili wa tamaa. Wanawake wote wa ulimwengu wanataka wewe, wewe unataka wote. Kipindi tulipozaliwa sisi tuliwaona waliokuwa mbele yetu, walioa wake wazuri kabisa. Kipindi chetu sisi tukaoa, tukaona tumeoa vizuri kabisa. Hivi sasa ndio wanazaliwa wazuri zaidi. Kama una tabia ya mwili unataka wote, yaani hutaki kimoja kikupitie. Macho yanaona, nimekwambia taa ndo nini, mwongozo wa mwili. Macho yanaona, yanavutiwa na kizazi hiki ambacho kinaitwa kizazi cha ukaidi. Mimi kizazi hiki nakiita cha ukaidi, kizazi cha 20,000, kizazi cha 2000, kizazi cha nini? Cha ukaidi.
Matendo 2:40.
Kizazi kimeharibu asilia na maisha ya mwanadamu, kikijivunia teknolojia na elimu ya juu. Ukiangalia kizazi hiki ndio kimeharibika. Dhambi wanazileta hata kwenye Facebook tuzione. Mtu anakimbia dhambi, anaficha machoni dhambi, unafungua simu kwenye Facebook unakutana na dhambi. Kizazi cha nini? Cha ukaidi. Basi tumie sana mwili. Yanastahili kufichwa kwa kizazi chetu sisi miaka iliyopita, kizazi hiki kinafichua mwili. Basi tumie sana mwili. Michezo isiyowezekana kuchezwa kizazi cha 2000 ndio kinacheza. Wakizani ni maendeleo, ni ukaidi. Nani atawaokoa? Ni mpaka huo umekesha katika neno la Mungu. Ni maendeleo ndiyo, lakini uharibifu. Danieli akasema uonapo chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na aelewe.
Aelewe.
Haleluya.
Amen.
Mwili, viungo vya mwili ndio inakuwa kivutio kwenye mitandao kwa kizazi hiki cha 2000. Ndio imekuwa soko, kwa sababu tu wapate viewers,
Market.
wapate soko. Wanatumikisha nini? Mwili. Basi turumie sana. Tutakufundisha haya, sitaki kuwa na deni mbele ya Mungu. Kama utafanya, lakini nimeshakuhubiria, nimeshakufundisha. Kizazi 2000 wanapendana, alafu wanarushiana. Mchungaji akasema mizigo. Anapokuwa amechukizwa anakirusha, inakuwa ni aibu. Bwana Msengeta, ile miaka yako ulivionaka wala kusikia. Usifurahi maendeleo yasiyokuwa ya kiroho, ni uharibifu kwako. Furahia maendeleo yaliyo ndani ya Yesu, kwa sababu utahifadhi mwili wako, utahifadhi maisha yako, utahifadhi tabia yako, utahifadhi utu wako. Mwili ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu, lakini tena mwili sio hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili imekuwa ni dangulo la kuaibishwa, imekuwa ndio darasa.
La watu kukalia. Na vijana ndo wanapitia pitia sasa. Maana hata biashara zenyewe ziko mtandaoni. Lakini kijana yuko ndani ya Yesu, mwili wake atauheshimisha. Sema amen. Mama aliye ndani ya Yesu, mwili wake atauheshimisha. Baba aliye ndani ya Yesu, mwili wake atauheshimisha. Mwili. Yakobo anasema nini 4:14? Hivi nyinyi kabila kasimu hamna za kusomea? Eh? Hamna hata simu za ambazo za Biblia huko? Hazina za kuchati. Hamruhusiwi na viongozi. Sheria au ni sawa, iko vizuri.
Yakobo 4:14.
Soma.
Soma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Inasema hivi: walakini amjue yatakayo kuwako kesho.
Ndio.
Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka.
Haleluya. Mtu anayefanya yote haya anafikiri kwamba hata anafikiri tu atadumu. Lakini wewe ni mvuke. Ukiyafanya hayo yote bila kuomba msamaha mbele za Mungu, wewe ni makapi. Tufanye nini katika mwili? Mengine utasoma nyumbani. Efeso 2:3 utasoma nyumbani kwako. Yohana 12:39 utasoma nyumbani kwako. Tusome hapa sasa Tesalonike wa kwanza. Wa Tesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 4. Tufanye nini sasa ili huu mwili ambao unakuwa kionyesho? Unajua mwili unatukana sana mpaka mtandaoni. Nimekwambia dhambi watu wanaikimbia, lakini dhambi imefunuliwa mpaka kwenye simu yako, makusudi tu wewe uone dhambi ili usiende mbinguni, lakini utaenda tu. Sema amen. Tufanye nini sasa ili huu mwili ni nani atakayeokoa? Tufanye aje? Wathesalonike sura 4:4
Tunasoma Wathesalonike 4:4.
unasema
Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
haleluya, haleluya.
Tunasoma hadi 5. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Ehe, haleluya. Shika hapo kwanza katibu, umesoma vizuri, utakuwa mwalimu.
Amen.
Tufanye nini sasa kwa sababu ya miili? Tamaa inawaka, mwili unataka uonekane mpaka watu umeona dhambi watu wazee waoni. Ngoja sasa ninunue kale kabana. Kuta mtoto anakwenda kununua nguo inambana mpaka maumbile yote yanaonekana. Maskini mwili. Mwili umebana wajaona, ngoja niweke mpaka kale ka hapa. Wanakaita nini? Sio kimini tena hiyo. Wewe wanaingia wanaita bujiko.
Wanaita kujikopa.
Kizazi cha nini? Cha ukaidi.
Kaidi.
Wakati wote hatukuwepo sisi. Lakini uokoke sasa. Nani atakuokoa? Ni Mungu. Uweze mwili wako, tiisha mwili wako, kwa sababu uko ndani ya Mungu. Na ni vibaya ukiwa kanisani ukiyafanya haya, ni laana kwako. Ni vibaya kwa sababu unayasikia, bora atasiyesikia.
Ni wewe kutiisha mwili wako. Soma tena pale 4:4 Wathesalonike wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Wathesalonike wa kwanza inasema nini?
Tunasoma Wathesalonike wa kwanza 4:4. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake
Kila mmoja wetu,
katika utakatifu na heshima.
kila wetu mmoja, hata sisi hivi wanaweka vyambo tunaona, hata sisi hivi tunapigiwa simu, hata sisi hivi kuna watu wanaturesha chombo cha wao, lakini tunawezesha miili yetu. Sema amen.
Amen.
Sio kwamba hatuwaoni, sio kwamba hatuwaoni, tunawaona wengi wazuri na warembo. Nimekwambia mwili haufai nini? Hauokoki. Lakini wewe kufanya nini? Kuutiisha. Tena katika utakatifu. Sema amen.
Amen.
Na huo ndio utakatifu. Na huo ndio Kristo. Na ndio Mungu anataka tabia ya umungu. Utasoma nyumbani kwako Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Utasomea nyumbani kwako. Tunaona tabia ya mazungumzo, maongezi, tabia ya maongezi. Kuna watu wanaongea utafikiri hajaokoka. Watu wanabeza watu wengine, watu wanawatukana watu wengine. Tena mbaya zaidi, unaenda kumbeza mtu kwenye mtu asiyeokoka. Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Wewe umeokoka, wewe ni Mkristo, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtu ambaye watu wanakuona wewe kabisa ni mmojawapo wa watu ambao wanamwamini Yesu. Ni wewe unaweza kuwasaidia. Wewe unaenda kumbeza huyo mtu kwa watu wengine wasiomjua Mungu. Unaenda kusengenya kwa watu wasiomjua Mungu. Yule ataokoka? Abisengere. Nanji kamba mchungaji wane vivo woko abibi. Nanji wane ndela machana vivo woko abibi. Wakati wewe wale hewe chana wewe wale dondelo machana. Hallelujah.
Amen.
Kama watu wanashindwa kuokoka, ni mazungumzo yetu waliokoka yanakuwa na maumivu mengine, yanarudisha watu nyuma. Niliongea na kijana mmoja nikamwambia, bwana, unafanya kazi nzuri sana. Hivi kwa nini usiende kanisani? Ah, baba, mimi kwa kweli napenda kanisa, lakini nilichokuta kanisani wachungaji waligombana gongana mpaka kanisa likapasuka, mpaka nashindwa niende wapi. Kama nyinyi mnagongana gongana wachungaji, sisi kondoo mpaka tunaamua kuachia kanisa. Hivi kutakuwa tena na nini? Basi watuhurumie sana. Lugha. Lugha gani unatumia kuongea na watu? Mazungumzo gani unayoyafanya baina ya wewe na asiyeamini Mungu? Unaongea nini? Unashawishi watu vipi? Mnateta watu, mnasengenya. Alafu kanisani tunakutana hapa, tuko wote kwenye furaha, lakini unachoongea na mtu cha ajabu. Sasa namsengenya huku na mke wangu roho inamuingia na yeye anaenda tefe pale na rafiki yake. Unaona? Yule rafiki yake ndani anakwenda anaangalia kuna rukaruka hapo kwenye YouTube. Ndio wale. Hapa anakutana na mimi. Yule jamaa alisema hivi. Alisema hivi. Sasa wewe utajua wewe. Tutakuwa na wewe tuna furaha, lakini tayari mimi huku nimeshaelewa ambayo umeliongea. Mazungumzo mabaya yanaharibu siku njema ya nani? Ya mtu. Tabia mbaya ya maongezi yasiyofaa muyaache, tuyaache. Kanisa la Mungu Inaonyesha wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Petro mara ya kwanza akakwepa. Na wewe nilikuona wewe tena. Tuonekane kwa hilo. Zuia midomo yako kwa yale yasiyofaa. Angalia niko eneo gani? Iko na wanani wanaonizunguka. Wakorinto wa kwanza sura 15:33. Mazungumzo mabaya huharibu sifa ya mtu. Soma baba Mtume Paulo.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hata ulikuwa na sura ya kunizidi, hata ulikuwa na kimo kizuri, hata kuna uzuri na urembo. Hata ulikuwa mzuri, kila mtu anakuwa ni mzuri, lakini urembo tunautafuta. Sema amen. Bahati mbaya nilikuwa Uswahilini, kwa hiyo kuna mambo mengi ya Kiswahili huwa najaribu kuyafahamu. Lakini uzuri wako, urembo wako, unasema taa yako itakuwa nzuri kama maneno unayoongea. Yanaweza kukusaidia. Hayawezi kuharibu, hayawezi kuvuruga, hayawezi kuvunja. Haleluya.
Amen.
Tunaenda haraka. Twende kwenye ngoma. Tabia ya kupenda fedha. Nani asiyopenda fedha? Asiyependa fedha apandishe kidole juu. Wewe ndio usiopenda fedha. Asante sana. Ni wewe peke yako. Kweli yako neno kweli. Ubarikiwe. Tabia ya kupenda fedha. Ndio maana tumeweka kwa ya tano. Tabia hii imevuruga hata nyumba za watu. Kuna watu tunaoa, tumeoana na kuoa, tunaonekana tumeoa na kuolewa, lakini ndani ya nyumba watu wanaishi kama vile single kupitia pesa. Kila mtu yuko single kwa mwenzie. Ndani huko nje ni mke na mume, lakini tukiwa ndani kupitia kitengo cha pesa, hapo tunakuwa ni single. Single mother. Tuna mwanamume anamuita nani? Single father ndani ya nyumba kwa sababu ya pesa. Baba pini yake mke hajui. Mama pini yake hajui. Hiyo nyumba inaenda hivyo hivyo ya usingo. Hiyo nyumba hata miradi haipangi pamoja. Hiyo nyumba hakuna kumuuliza mwenzie ulitoa ngapi na umebaki ngapi. Tabia ya kupenda nini? Pesa. Hakuna umoja hapa. Hapa kuna mavurugano. Hapa kuna uharibifu. Nimeambiwa muda wangu naishi na zimebaki mbili hapa nyuma. Ngoja niende haraka. Sitaki nirudie hapa kwa hili somo.
Ukienda haraka tutasikia, labda tuahirishe wiki ijayo. Tufundishe vizuri. Hapa mengine amepita pita hatujaelewa vizuri.
Sema amen.
Nafikiri hiyo pendekezo ni nzuri.
Somo ni la mzuri lakini vinaenda haraka, vingine vinapita tusielewe.
Ukienda haraka ina nani? Yeye anapanga watu wa kuhubiri, wakupee 2 weeks ufundishe. Kanisa limejengwa kwa mafundisho ya manabii na mitume, maombi na ushirika.
Mafundisho mazuri sana yanaenda haraka.
Kinachoharibu kanisa, watu hawakubali kufundishwa. Watu wanajifanya wanajua. Mimi naandika hivi.
Basi jaribu kuandika hapa. Tumalizie hapa hapa.
Andika pale. Hii tabia ya dunia, tabia ya Mungu. Alafu utajifunza Jumapili, nitakuuliza umejifunza nini hapa. Kila mtu aenda ameandika. Na waona waliokuwepo hapa. Haya. Wewe wenzako wamesema kwamba wasipige, atapigwa amande. Na waruhusu sasa, kwa sababu kanisani hii itanigharimu mimi. Kila mtu apige picha hapa alafu ajifunze. Kuna maswali nitakuja kuulizia hapa. Walimu na wenye sheria mnisamee, wapige hapa kwa sababu nitauliza maswali yangu hapa. Na nimepewa kwamba Jumapili tena nije nimalizie. Umeshapiga? Nigeuze tena.
Ugeuze sasa unaandika.
Tuliishia wapi? Tuliishia namba 3, namba 4.
Number 5.
Na hapa
Yaani hapo hapo tuone kwanza, yaani kabisa wiki ijayo unatakiwa tuanzie kuna namba 3.
tutaanzia hapa namba 3.
Yeah.
Asante. Okay.
Na mzee hapa anasema unafundisha vizuri.
Okay. Na Mungu atubariki.